Bwana Yesu asifiwe. Pro Yesu. Wanagosho. Yasona Yesu. Ni hiyo tu. Kwanza kuja mkaniruhusu. Nilikuwa napata dozi hapo lakini ikakatika. Na usipomaliza dozi mambo si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita marani yangu. Kumbe kabla hajasema jina, nilisema leo sina salamu. Na nashangaa mato hapo wapi. Hiyo dozi ndio hiyo. Kidogo tu nisikie neno kwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mato haiko hapa karibu, oh, ilikuwa bado napata dozi. Alafu ikanini. Karibu. Kutembea na Yesu mimi napenda. Utakaa tu. Utakaa tu alafu ndio dozi ikamilike. Alafu tafakari, tafakari kabisa. Toka katika hii dunia. Fikiria tu vile wewe unatembea na Yesu. Oh, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Oh, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu wangu. Unapata hiyo dozi mzuri. Oh, kuwa ndani ya basi, mimi na Yesu, kutembea na Yesu, mimi napenda. Haleluya.
Asante Yesu.
Acha nikaribisha mama aseme jina.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananijua? Kanisa yote. Bwana wabariki. Mimi ni Mrs. Loratini, kila siku nasema Mrs. Loratini. Ndio huyo amekuja. Nashukuru Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio amarani yangu. Na kwa wale waelewi amarani yangu, amarani ni nini? Nikishika hapa si utaelewa. Sasa usi kila kitu ufafanuliwe. Usingoje kila kitu ufafanue. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Sisi tunahudumu huko Kakuma. Kuna wakati yeye alikuwa Eldoret, mimi nilikuwa nakuja hapa. Nikamwambia Mungu, sasa hii maneno namna gani? Sasa yeye ako huko, mimi huko, sasa hii maneno namna gani? Na kitu kingine mimi sijui kupika kweli, lakini mimi najua chakula mzuri. Hiyo mimi najua kuonja, nijue hii ni tamu, lakini sikubahatika kupika. Lakini kwa vile hapo shule ninajua kupika ugali. Sasa napikianga kijana yangu ugali kila siku.
Kama ni chakula kingine natafuta msaada kwa jirani. Hata neno la Mungu nasema kaa na majirani vizuri. Nilijua hiyo maneno. So sisi tuko wazima, nampenda Mungu na mimi napenda mke wangu, nikijua kwamba kwanza ili nikae kwa Yesu anataka kwanza mimi nitunze yeye, lakini sikupeleka kelele kusema na Yesu, natembea na Yesu na huko maneno yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jina langu ndio hilo, naitwa Mchungaji David Loratin Kaiwagwi, na nilisema Kaiwagwi ya maete yangu hiyo. Kama wewe unataka hii simu yangu na uniitie Kaiwagwi, moyo wangu utayeyuka, alafu nikupatie simu, sababu nimefurahi. Lakini nikatofautisha, nasema haimaanishi moyo wangu nayeyuka tu ovyo ovyo. Ukiniitisha marani yangu hapana. Maneno mengine. Hata utaniita Kaiwagwi mara 10, lakini hiyo maneno. Ukweli sema ukweli. Asanteni waimbaji. Na kweli waimbaji ndio wanapeleka watu ili waungane na Mungu. Lakini waimbaji wakishindwa ni kama umetupeleka kufika hapo katikati, anasema nyinyi wenyewe mjaribu. Kweli ilikuwa tumesikia kabisa tumefika mahali. Na asante, Mungu awabariki. Hiyo ndio kazi ukifika mbele ya Baba na wewe utawekwa mahali pazuri. Asante askofu. Nikisema unanipenda kuliko wachungaji wengine, niko na sababu. Na msisikie mbaya. Neema ya mtu, neema ya mtu. Na ifuruti na kamba. Kwa hivyo nashukuru kila mara ikiwa hasa ikiwa na mambo kama yenye inafanyika leo saa 8 ama saa 7:30, nikiwa hapa ninapata nafasi ya kuwahudumia. Hata mimi nafikiria pengine kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu ambaye kuna mtu anapata hata kama si watu wote. Na hiyo ikawa ni furaha yangu. So uliponiambia nihudumie watu wa Mungu, mara moja nikasema Mungu nitapeana nini? Hii Biblia iko mabiblia mingi, iko matopiki mingi, mimi nitapea nini watoto wa Mungu Lodwar? Mara moja hiyo Biblia ikakuja kwa kichwa. Na nikaona naridhika na vile inaniongelesha, nikaona vile inanibariki, itabariki hata wewe. Hivyo imekuwa tu hivyo, isipokuwa jana usiku kustuka hivi karibu saa 9 hivi nikakuta nimekuwa mgonjwa. Nasema hii namna gani tena? Nikajua oh, anataka mimi nikose kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nikamuuliza, na wewe tulielewana aje? Mimi ni daktari. Na kama mimi ni daktari, kelele yako ni ya nini kwangu? Achana na wewe. So Mungu akanisaidia. Niko sawa. Si mnaona niko sawa? Hata naweza ruka vizuri sana. Mpaka utajua kama ni mzee. Kwa hivyo topic yetu ya leo kwa wale walikuwa asubuhi, sababu na wenye walikuwa asubuhi tulikuwa tunaongea kuhusu topic ya neno letu ni juu ya uhusiano, na tukasema uhusiano ni kati ya watu wawili ama zaidi. Ukawa uhusiano ni kama ni ile hali uko karibu na mtu. Mtu ukiwa na uhusiano naye ni rahisi wewe kumwambia hata yale unapitia, kwa sababu ni mtu yako karibu. Hata ukiona mtu ameinua simu na amekupigia, ni sio kwa sababu tu ya jambo lingine, ni kwa sababu ni wewe tu ndio labda mtu yake ya karibu. Kwa hivyo anakujulia hali kwa sababu mko na uhusiano mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine tunaweza sema uhusiano ni kama ni ushirika, watu wanayetembea pamoja, wanaofanya kazi moja. Katika hiyo hali wanakuwa ni watoto ya mtu mmoja ambayo wanaongozwa na sheria moja, ama ni familia. Hata kama mwingine ako wapi, lakini anajua nyumbani mahali fulani. Hata kama mwingine ameenda kutafuta wapi, lakini anakuja nyumbani, kwa sababu pale nyumbani ndio kuna kila kitu yake. Tukasema ya kwamba ukiwa na uhusiano na familia fulani ama kwa ile familia, wewe pia uko na sehemu yako ambayo unaweza kurithi, kwa sababu ni kwenu. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akazungumza katika hiyo kitabu cha Yohana, akanena mambo mazito kuhusu uhusiano ama umoja, na akataja mzabibu na akataja mkulima ambaye ni Mungu, akataja matawi. Yote ikiwa pamoja ina faida kubwa. Kuna faida kubwa kati ya hiyo yote inapokuwa pamoja: mkulima, mzabibu na matawi, yote inaboresha hiyo mti. Bila matawi hautakaa chini ya hiyo mti, kwa sababu jua itakufikia. Bila mzabibu na hiyo matawi haitakuwepo, hata haitatajwa mahali. Bila mkulima aliyeanzisha hayo maono ya kupanda ile mti, na hiyo hata hiyo mzabibu haitakuwepo. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeanzisha jambo njema na akaleta kwa mfano rahisi ili tuweze kuelewa. Sitaki nisahau hii. Katika uhusiano ya watu watatu lazima ujue ya kwamba Mungu, Yesu, wao wanaweza endeleza na biashara yao. Wewe umejiunga kwao hapa katikati. Mungu na Yesu wametoka mbali, na mimi na wewe pia tukaingilia tu katikati, lakini walisema wacha tuumbe tu wanadamu kwa mfano yetu. Sisi tukaingilia pale na tukapewa ile neema ya kufanana na Mungu, na pia tukawa katika uhusiano na Mungu. Katika hiyo hali majukumu ama masharti ambayo tumepewa sisi. Haya, tusome kitabu cha Yohana. Sitaki kusema hiyo masharti kama bado sisoma. Kwa hivyo nakuomba unisikilize. Nani amepata? Yohana 15 mstari wa kwanza. Na ukiwa msomaji mzuri usome mpaka mstari ya 9 ama 10. Hiyo yote iko sawa. Labda katika ufafanuzi tutapita mstari nyingine, tutataja nyingine. Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza. Leo mliamua, hata leo asubuhi nilisema msomee. Umepata? Turkana iko sawa tu.
Nasema
Huo. Ndio kwa kitakia microphone.
ayong ngesi arai ekitoe a emusabib.
Hiyo kanisa ni kubwa, ndio maana sitaki kusema.
Kitabu cha Yohana mlango wa 15, kuanzia aya ya kwanza hadi wa 9. Inasema hivi kwa Kiturkana, inasema ayong ngesi arai ekitoe emusabib lo iteni lo akoniuni ageor. Apakang ngesi eketan. Echakari ngesi ateni daang Na eyei tooma kang na nyekonene ateni ebala echakari ngesi ateni daang na eyei tooma kang na nyekonene. Nabo igirigirari ngesi ateni daang na ekonene sodi kilijaunea tokonio nabo ageor ache. Isegeta esi ngakitatamet ana ketatam ayong esi. Kiboikinos nikang, eboikin ayong nikus. Atarata ngipei. Nyekoniuni ateni bon, ekoniuni erai kemin lokitoe aloger alopei kangolo. Nyikonunete esi ageor pekipea
Amen.
nikang.
Amen. Amen. Hiyo ingine tutaendelea, tutamalizia. Ulikuwa umesimama kusoma? Oh, sawa.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Wacha wakupatie microphone ndio sauti ifike huko. Tutasoma tu mpaka 4 sababu ni mrefu tuta nini.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani langu lisilozaa huondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Amen.
Amen. Asante. Askofu alikuwa ameombea neno. Kwa hivyo nilikuwa nimefika mahali nasema kwamba sisi ambao tuliingilia kati tukawa katika ile uhusiano ya mzabibu, mkulima na matawi. Biblia inasema kwamba sisi ndiyo matawi, Yesu Kristo ndiyo mzabibu, Mungu ndiye mkulima. Nikasema ya kwamba mimi na wewe tuliingilia katikati tu kwa sababu ya neema ya Mungu, na Mungu akakaa katika baraza lake, ikawa sasa hatutengenezea nafasi nyingine. Sisi tuliopoteza nafasi yetu mara ya kwanza kwa ajili ya dhambi, atuundie nafasi nyingine tuitwe tena watoto wa Mungu. Na haikuwa kwa rahisi, kwa njia rahisi, na ilikuwa ni njia ya kutoa mwana wake wa pekee ambaye amejitangaza kwamba mimi ni mzabibu wa kweli. Mimi ni mzabibu wa kweli. Kwa hivyo sisi tukapewa masharti ili tukamilishe safari hii, ili tukamilishe uhusiano huu, tukapewa masharti. Ikawa na kama hatutafanya masharti hayo, kuna hatua Yesu amechukua. Nilikuwa nafikiria hatua hii mbona ni kali namna hii, ya kwamba hakuna lingine. Najua kama mtu umestakiana na yeye, mara unajua unaafiri sijui koti gani, mara sijui gani, unasikizwa gani. Hii ni kama hakuna kusikizwa. Unanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni rahisi, lakini ni kama hakuna kusikizwa. Na unaamini kwamba Mungu amefanya hivyo kwa sababu gani? Mungu anaamini kwamba wewe ni mfano wake, ni kama yeye. Kwa hivyo kuna mambo mengine sisi huwa tunagawa na Mungu. Mambo mengine unaona hiyo hasira yenye unakuanga nayo hata Mungu anakuanga nayo. Sasa hiyo ni maneno ni ya Mungu tu, lakini hata wewe kama mtu umeumbwa kwa mfano wa Mungu unafanana na Mungu, unaweza kasirika, si ndio? Na kufurahi, Mungu anafurahi. Na wewe huwa unafurahi siku nyingine? Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukapewa masharti. Yesu akatangaza ya kwamba mimi ndiyo mzabibu na ni mzabibu wa kweli. Na akasema ya kwamba nyinyi ni matawi. Akatuweka katika ile madaraka ya chini kabisa, ama ile kiwango cha chini. Lakini si chini tu, tuko na nguvu na tuko na dhamana Iwepo tutakaa ndani mwake. Kama tutakaa ndani mwake, kama tutatii neno lake, kama tutamheshimu Mungu kwa maisha yetu, na sisi tunaweza kufanya kila kitu. Hata kuna mahali Yesu aliambia wanafunzi wake, hii muujiza nimefanya, nyinyi mtafanya kubwa kuzidi ile nimefanya mimi. Na ujue si mwanasiasa anaongea, ni Yesu mwana wa Mungu, ni mfalme wa amani. Yeye ni yule aliyekuwa akitembea juu ya maji, ambaye hakuna mwanaume mwingine amewahi tembea juu ya maji. Kama umewahi jaribu. Ni mtu ambaye maneno yake hairudi nyuma. Ni mtu ambaye hasemi maneno yake kwa kujigamba. Anasema kwa uaminifu na kwa ukweli, na hivyo ndivyo alivyo. Ametuambia nyinyi mkitaka kupata nguvu, kupata msaada, kuwa na neema, ni lazima mkae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo, hatua ya kuchukuliwa iko hapa. Kama lile tawi liko ndani ya mzabibu lakini halizai matunda, hakuna nafasi nyingine, hakuna gia ya reverse. Ni gari gani hainanga gia ya reverse? Hiyo mrefu hiyo yenye unaona ingine inatokea Kaiwalase na kichwa imefika hapo. Sema unajua ni gani hiyo? Hakuna gia. Mambo ya Mungu amesema. Sasa amekupatia nafasi kama mwanadamu ambaye Mungu anaheshimu uamuzi wako. Mambo ni mawili. Yes or no. Utatii? Hapana. Haya. Mshahara yake ndio hii. Ndio maana alimwambia hata Adamu, Adamu, sasa wewe usikule hii matunda. Unaona yeye usikule. Hatari yake utakufa. Alafu unaona hii mingi yote, kula hiyo. Faida yake utaishi. Adamu akafikiria Mungu atakosa mshirika mwingine. Na unajua wakati hiyo ilikuwa kuna shida ya watu. Wacha hata saa hii. Tunakumbuka hiyo nyakati, nafikiri ndiye alipewa chakula na Mungu. Hakuna watu. Usiniambie saa hii ati pastor, ati omba Mungu kunguru akuletee. Wewe na wewe utafanya kazi gani? Wewe ndio kunguru ya saa hii. Haikuwa na watu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Adam, akamwambia kwa ufupi tu namna hiyo. Kwa hivyo Mungu ananga maneno mengine, atiturembeshe maneno, tuweke hivi ama tuongee kwa njia ya ukabila. Hapana. Kwa hivyo Adam alipokaa kando na kuona madamu yake anaongelesha na mtu, hiyo ni mwanaume aina gani? Wanaume kweli kabisa. Amarani yangu hiyo ni hakuna. Hakuna. Hata kama utaniita sijaokoka, sawa niite. Oh, okoka. Oh, okoka, wacha amarani yako anaongeleshwa na shetani na unakaa tu kando hapo. Alafu pia amedanganywa, amekula, alafu pia anakupatia na unachukua. Unajifanya unampenda na umewacha na umeingia yote kwa dhambi. Ndio hiyo maneno mengi inafanyika saa hii. Nini inamaanisha? Yesu amesema lile tawi ambayo alizai ni kukatwa na kukatwa. Inatolewa kwa hesabu nyingine. Baada ya kukata, amefuata, ametoa hapa ndani, amemtupa nje. Baada ya kufika huko nje, ametuma mtu ya kuokota kuni. Ameokota, ameenda, ameweka moto, amepika githeri, imeisha. Hakuna story yake imebaki. Usifikirie Mungu ati mpaka uongeleshe yeye. Ndio kuna wakati mwingine nilikuwa nabadilisha maombi, naomba kwa Turkana, naomba kwa naona ni kama ya Turkana ilikuwa mzito kidogo. Hiyo si shida, lakini huko nyuma uhusiano iko namna gani? Hata kama nitaongea kwa Kiturkana, nitaomba kwa Kiturkana, ama nitaomba gani? Uhusiano iko namna gani? Na mambo mengi imetokea saa hii. Ati tumejua mpaka lugha, nafikiri ni vile tunaendelea, tumejua lugha hata kuongelesha shetani. Shetani katika jina la Yesu, wewe ndio utalala kwa hiyo kitanda. Na najua kama ni Mungu ndiye amekufanya umekuwa mgonjwa, hiyo kitanda ni wewe tu ndio utalala.
Kufuatilia vile masharti umepewa ili ndio uendelee kukua. Yeye anatafuta, anasikia kama crusade hapo vile watu anatabiri hapo, hata na yeye anaingia kwa hiyo nafasi. Shetani, kama wewe ndiye umenifanya nimekuwa mgonjwa, katika jina la Yesu, hiyo ndio inabaki kwa kitandaulo ya jamani ya kura Yesu. Yesu kweli. Na unajua shetani ako mbele yako, amefanya mengi kuliko yenye wewe umefanya. Shetani mpaka alienda mbele za Mungu akasema, huyu Ayubu ampendi bure, huyu wewe umemzingira, umembariki, umempea kila kitu, gusa roho yake sasa. Unasikia? Wewe umewahi kusimama mbele ya Mungu hata ukaongea naye dakika moja? Alafu usiseme ati shetani mjinga. Shetani si mjinga, shetani ni muongo, lakini si mjinga, ni mwerevu. Kwa hivyo anaweza soma kompyuta ya moyo wako na anajua nikimtega hapa nitamweza hapa. Kaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mstari wa 7 anasema, yaani neno langu inapokaa ndani yenu, mkikaa ndani yangu na neno langu likaa ndani yenu, ombeni kenye mnataka na mtatendewa. Kwa hivyo si ati kutendewa ndio number 1, ni masharti ndio number 1. Timiza masharti kwanza. Kama hakuna uhusiano, hata pale nyumbani, nitasema kimethali lakini wazee wataelewa hiyo maneno. Hata pale nyumbani muongeleshana vibaya, alafu ukutane katika ikulu, kila mtu dunia yake, uhusiano iliharibika. Na nikaambia wazee ndio wanakuanga na shida, hata wajui kuomba msamaha. Ati akienda pale ati analeta nyama, ati huyu mtu atapiga nyama aje na mdomo. Wazee mwache ujanja. Msamaha ni msamaha, sio mdomo. Mama nisamee nilikukanyaga. Alafu mambo ishe namna hiyo. Na ukiambiwa kama unataka nikusamee enda chota maji, wewe enda chota maji na rudi. Wacha story mingi. Wacha story mingi. Kwa hivyo kama uhusiano imeharibika na Mungu na Yesu, haukai vile anataka. Sasa hata hiyo maombi unaomba inazaa matunda gani? Hata hiyo kuimba unaimba itazaa matunda gani? Itakuwa tu ni kama unataka watu wasiboeke, lakini hakuna kitu kitatokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najivunia dini ya KAG. Najivunia kwa sababu hata kama hatuko 100%, kuna vile hii neno inatuchonga kiasi. Na ninaamini hata ile imebaki Yesu atatusaidia. Tutatimiza katika jina la Yesu. Yesu ndiye mzabibu. Hakuna mzabibu nyingine. Watu walienda kutafuta mzabibu mwingine Mombasa, ulisikia namna gani? Makaburi 400 na kitu. Ulisikia, si ulisikia kuna mzabibu Mombasa? Usimwambie mtu, wewe jibu tu peke yako, usiulize watu yote, wewe jibu peke yako. Walijifanya hawezi kujiunganisha na hawezi sikia neno la Mungu, neno la Mungu hakuna ndani yao. Wanatafuta mzabibu Mombasa na wakatumia vizuri. Imagine mpaka mtu anapeana ile makaratasi, yeye ni rubani ya ndege, ni mtu tajiri, anapeana pesa ya plot, ati anaambia ingia msituni omba, anafuatwa na rungu huko. Wewe ya mchezo. Ati anasikia njaa anataka kutoka na unataka kuenda wapi? Si ulileta kila kitu, ma certificate yako yote uleta na tulichoma yote. Sasa hapa kuna vijana wanakuja. Imagine unaona kifo kwa macho na ulivaa viatu na ukaenda. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Hata kupotosha, hata kugeukia, akuulie watoto, auwe wewe mwenyewe. Maana ni mzabibu wa kweli. Hata hakuna maswali unataka kuuliza, kwani uko na Biblia gani? Hii Biblia yako ni mwalimu, hii Biblia yako ni kiongozi. Kwa mafuta nje na Biblia. Ni wangapi wako na Biblia? Lakini hata ya simu siku hizi inasaidia, lakini usizoee ya simu sana. Itakufanya ukose kujua kusoma Biblia. Kiambiwa fungua Habakuk, utatafuta mpaka utaona.
Yaani hiyo ni mawaidha tu na kushauri. Hakuna kitu najificha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwana wa Mungu akasema mimi ndiyo mzabibu. Anataka kila tawi, si ati kila pastor, anataka kila tawi, anataka kila muamini anayejenga uhusiano na yeye azae matunda. Mimi anametoka kuburunti mtu malo kanta. Ejamte bere ngina para wa pewa kama ni kara ki mekna yu mekna. Leo sasa utafanya nini? Mwenyewe amesema kama huwezi fanya vile anataka atakukata. Atakuondoa. Unakuta sisi Wakristo tunahubiriwa kila siku, tunaomba, tunafunga kila siku, lakini sisi tunachukiana. Hatufanyi kama vile Mungu anasema. Tunavunja watu wengine moyo kwa kanisa. Na wewe ni Mkristo. Unajua hata waimbaji wanabishana mpaka mwingine ananyang'anya na asante, hapa iko sawa. Hapa iko sawa. Mwingine ananyang'anya mwingine microphone. Tena unakuta wengine wanafinyana macho. Nyang'anya yeye, nyang'anya yeye. Hiyo ni kazi gani unafanya ya kunyang'anyana microphone kwa kanisa? Ni kazi ya Mungu kweli? Nilienda kanisa fulani kaona hiyo maneno. Ati kwa sababu hamtaki fulani, unawacha zaidi anashika microphone wanaenda kwa DJ. Wewe weka alabara na huyu ameseti mwingine, wimbo mwingine. Inakuwa kanisa ni kuchanganyikiwa. Tunakuja hapa kualika uwepo wa Mungu, sio mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme poleni kwa sababu kuna wimbo mimi napenda kurudia kila mahali. Sijui mdomo ndio imezoea, na nikifika hapo usiseme pastor lakini sio kujitetea, ni mafundisho inasema tambarare. Wacha mchezo. Kama kuna mahali ngumu, kama kuna kazi ngumu yaki utajenga mambo ya wokovu, utatoa jasho. Sio tambarare. Wakati tu umeokoka unatangaza vita. Nimekwambia mimi niligonjeka jana. Alitaka nisiseme hiyo maneno. Lakini nikamwambia hapana. Hapana. Vile mimi nimeelewana na Mungu na masharti yako si nimefuata. Roho Mtakatifu akasema yeye umefuata. Nikamwambia shughulikia hiyo kitu. Na Mungu akashughulikia. Na niko sawa. Na ninaamini kwa maisha yangu Yesu ambaye nimembeba, sio Yesu mtoto, sio Yesu ambaye ataenda kuitisha mchango, ni Yesu ambaye ananitosha na ananipatia kila kitu. Lakini kwanza masharti yake, lazima tuzae matunda. Utampelekea Mungu nini kweli? Hauleti mtu katika nyumba ya Mungu. Hata yule mwenye amekuja kama mgeni peke yake, umemkuta huko kando, umemkanyaga. Unataka Mungu akufanyie nini? Sisi Wakristo tunajua kile tunafanya kweli. Na kuna Biblia inasema ukipoteza mtu mmoja mdogo tu ya Mungu, unastahili ufungwe jiwe kubwa kwa shingo, alafu upelekwe kwa hiyo bahari ya Kalokol. Utupa hapo na hiyo mawe ikusaidie kufikisha kilindini. Sasa unaona hiyo maneno? Labda hauna kilo au chakula utarudi juu. Lakini ile mawe kama hivi mpaka huko chini. Lakini si rahisi. Si kawaida. Na Yesu, wacha hiyo wivu yangu yenye nilikuwa nasema ati sijui nini kuuza mahali yangu. Ukiwa Yesu hataki bwana mwingine, hata akuongeleshe, hata akwambie nakupenda ama nimekumiss, nimekumiss kwani nani hapo? Anataka tu ufanye maneno yake peke yake. Anataka tu uimbe wimbo yake peke yake. Yesu anashikwa na wivu wakati hatufanyi mapenzi yake, wakati hatuzai matunda. Mbona hakwenda kuokoa ng'ombe alete hapa? Anajua ng'ombe hajui kuhubiri, Anajua ng'ombe hana upendo ya kuambia mwingine kuja tuende kwa nyumba ya Mungu. Na Mungu alileta ng'ombe kama ni nyama. Lakini wewe ndio mfano wake. Anakuokoa ili ulete wengine katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Zaa matunda. Ati unakutanga watu wengine kizungu yao inaonekana kama wamehudhuria mkutano ya chief. Ati kizungu ndio inamwaga huko. Mwaga kizungu kijiji, mwaga kila mahali. Leta watu katika ufalme wa Mungu. Na wewe siku hiyo ukisimama mbele za Mungu utavalishwa taji.
Amen.
Kwa sababu hakuna njia nyingine. Iropokin robo Yesu kama hiyo mae. We. Ngarakina chai, ama makari korea. Ngarakina cha. Alafu hata chaka mo hivyo bore. Huwezi kuja kwa namna hiyo. Ati mkute Yesu kwa kona fulani mwambie leo nimeishiwa. Na leo kwa sababu hata sina namna, nataka tu kabisa ukinisaidia kesho mimi nikifaulu naye nakurushia kitu kidogo. Sidhani hata utaanza kuongelea watu. Yaani hii mambo ya Yesu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa ndani ya Yesu na uzae matunda. Najua Yesu atashangaa watu wengine. Mtu amesema mzuri, kama ni mtu ako na sura mzuri, ako na meno nyeupe, alafu tena niko na mwenye hapa. Lakini hakuna mtu analeta kwa ufalme wa Mungu. Mwanaume tu ni mzuri, hata kwa haki anaambiwa, hey, ona yeye vile yuko anaiyo vile njiani haufanani na wanaume wengine, lakini huyu mwanaume hajaleta mtu yeyote, hajaletea Yesu faida yoyote. Yesu atakushangaa kweli. Yesu atasema na material nimekupatia na ya kufanya kazi yake. Ama hujawahi amini hata muonekano peke yake inahubiria mtu. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu unakaa tu namna huyu mtu anajua huyu ni mtu wa Mungu kweli. Yaani muonekano tu peke yake inahubiria mtu. Sasa wewe unaonekana tu mzuri lakini haujaletea Yesu chochote. Na unajua ni faida yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kazi mzuri unafanya, ni kama unamtumikia mtu mwingine, lakini ni faida yako, ni kazi ya Mungu. Unafanya ni kama unamletea Yesu faida, lakini ni faida yako, kwa sababu na wewe utaendelea kuongezeka, utaendelea kupanuka kwa ajili Mungu amekupa msaada wake. Yesu anasema hamtaweza neno lolote kama neno langu halitakuwa ndani yenu, kama hamtakaa ndani ya mzabibu. Kuna pastor rafiki yangu aliniambia siku nyingine, hey, rafiki yangu, unajua mimi nikisimama kwa madhabahu, sasa huyu ati mimi nikisimama kwa madhabahu na kuruma kabisa mpaka nabadilika. Nikasema hii labda Mungu yake ni tofauti. Haki sisi wengine, hata kuna siku mimi nilijaribu kuhubiri kama Pius Muiru, haki nilikaukiwa kabisa. Nikakaukiwa kabisa. Nikashangaa huyu mchungaji labda yuko na neema yake. Lakini nakwambia kitu yenye nilijaribu. Nilikuwa nasikianga Pius Muiru akihubiri kwa redio. Naam, msikilizaji mama. Na mimi naye nikabeba hiyo kabisa, naenda naye kwa kona. Hata kusema naam msikilizaji yangu hapana. Nikagundua nimeenda nimetamani kuhubiri hivyo, lakini sijafuata masharti. Sijafuata masharti katika uhusiano. Yesu anatupenda na anataka tuzae matunda. Anataka tuwe baraka katika nyumba ya Mungu. Ukisikia mtu anaongea maneno ya kuharibu kazi ya Mungu, mwambie niwache tu, enda tafuta wengine. Wacha Peke yake. Ni heri unyamaze kuliko kuingia kwenye shida, kuliko kuchangia kitu yenye itakuvunjia heshima mbele za Mungu. Wacha aongee peke yake. Kuna watu wamebarikiwa na hiyo kitu. Akikuona unang'ara vizuri, kwanza nini ananiambia na wewe unafunga, unavaa koti na tai mchana. Kaambia kwani nilinunua nguo yangu ikae. Sasa ananifuatilia nini? Kwani nimefanya dhambi? Karibu nimwambie nipimie ingine. Ile vile nitavaa. Na unajua inaanzanga hivyo, dakika ya mwisho mpaka mtu atakustaki na atakuletea shida. Usishiriki kama kuna mtu anaonekana kuwa mpinzani katika huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukizaa matunda, hata mimi kama mchungaji nitakujua fulani akishika kazi fulani hakuna shida. Hata nikienda safari leo nitakupigia simu. Hata kama wewe sio kiongozi, lakini kile iko ndani yako inashirikiana na kitu. Ati juzi nilipoanza kuenda kanisa la Lodwar, wazee wengine wakabaki nyuma. Naonekana pastor siku hizi amewacha hii kanisa. Kila siku haonekani. Si pastor ndio huyu? Jana ni mhubiri mzuri. Sasa ati anataka mimi. Na ikifika tena siku ya kubariki pastor, wanibariki. Sasa ai nikile tona wakajua kutoya. Mimi nitafungwa kwa miti. Labda neema yangu hapana iko hapo. Nikitoka huko na nirudi na maziwa. Sigeje nitarudi tena. Iko makosa. Bara mimi najenga ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawacha mtu bure. Na kweli nikasikia mtu mmoja akafika ya pili. Ikabidi mpaka nikakuja kwa kanisa. Nikawaongelesha wazee, nikamwambia Mungu alipanua huduma. Na mimi leo sasa nataka tu nyinyi mjifunze, mjifunze. Mimi nitakuwa kama ni mwezi mmoja, kama wiki moja niko hapa, wiki nyingine niko mahali kule, nikizunguka karibia makanisa. Kwa ndio mambo ilikuwa imeleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Usione hiyo, ukisikia mtu anaongea hiyo maneno ama mtoko kwa kanisa aanza kusema ulisikia mahubiri ya leo. Yaani ni kama tu kuna mtu alimwambia maneno yangu. Sasa akifika hapo mwambie kama kweli kuna vile Mungu amekuongelesha, shukuru, uombe Mungu na utoke hapo kabla hajakuongezea ingine. Itakuja ingine ya pili mzito. Bwana Yesu atukuzwe. Zaa matunda. Wewe ni mfano wa Mungu, uko na kila kitu. Uko na neema, uko na akili na unaweza kusaidia ufalme wa Mungu kupanuka. Unaweza kujenga ufalme wa Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa nini Yesu akasema kama nyinyi mkiwa matawi hamtaweza neno lolote? Hamtaweza neno lolote. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Unaona? Wewe na amefafanua vizuri, ameeleza kwamba yeye ndiye mzabibu, sisi ni matawi, na anasema ile tawi inakaa ndani mwake, hiyo tawi huzaa sana. Na unazaa kwa sababu gani? Sababu uko katika masharti ya uhusiano, unamtii Kristo, unashika neno lake, unafuatilia, ni sehemu ya maisha yako. Neno la Mungu ikiwa ndani mwako, hakuna kiwango cha maombi na hakuna dakika cha maombi. Utakuwa unaomba kila saa, utakuwa unaomba kila wakati, hata chakula utakuwa unaombea, hata ukienda kulala utakuwa unaomba, kwa sababu neno hilo iko ndani mwako, kwa sababu neno hilo iko ndani mwako, sababu Roho wa Mungu iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi Yesu nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo inamaanisha nini? Tunyenyekee chini ya mamlaka wa Kristo. Tunyenyekee chini ya neema ya Kristo. Wacha tutamani kusikia zaidi, tutamani zaidi kufundishwa zaidi, tutamani zaidi kufafanua zaidi ile mapenzi ya Mungu ilivyo. Maana sisi hatuwezi bila yeye. Kwa hivyo kama hatuwezi bila yeye na tunataka maisha iendelee, lazima tumwandame kwa njia inayostahili. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, nyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni yateketee. Hiyo ni mstari wa 6. Ya 7, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Nilikuwa nimepitia pia kuna hiyo mstari wa 4, kirudi pia inaongea hiyo maneno ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 8 anasema hivyo atukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ili tufike kiwango cha qualified kuwa wanafunzi wa Kristo, ni lazima tufuatilie masharti yale Kristo aliweka, tuweze kuhitimu, tuweze kuikamilisha penzi ya Mungu. Yaani anasema kwa sababu mnazaa sana, unaona, kwa sababu mnazaa basi mnakuwa wanafunzi. Je, na kama hujazaa? Na kama hujazaa haujaongezeka. Unajua ukikomaa hata wewe mwenyewe kuna mambo hautauliza kwa kanisa, kuna mambo hautafanya kwa kanisa, kwa sababu umekomaa, kwa sababu umeongezeka, kuna maneno hautauliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtu kama vile Paulo anasema, nikiwa mtoto nilikuwa naongea kama mtoto. Kuna mambo mengine si yetu sahi. Kuna mambo mengine huwezi ongea. Na ukisikia mtu akiwa na maswali mengi bado anahitaji kuongezeka. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo akasema hapo, kwa sababu mnazaa mtakuwa wanafunzi wangu. Ili uwe mwanafunzi wa Kristo lazima uwe unazaa. Na sasa kama uzai, sisemi ni wewe. Kama mtu azai matunda, je, atakuwa mwanafunzi? Kwa sababu huwezi kuwa mwanafunzi bure. Atakuwa mwanafunzi ya Yesu? Hawezi. 9 inasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Pendo ndio inashikanisha kila kitu. Pendo ni kama mafuta ambaye ili gari iende, kuna ile mafuta na kuna ile mafuta ya mabili, mafuta wacha hii ya kuweka na ukimbie petrol. Kuna inaitwa oil. Hiyo oil ndio inakaa kwenye engine, inakaa kwenye zile chuma inazunguka. Hakuna chuma itaumiza nyingine. Na upendo ndio inafanya kila kitu inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo anasema kaeni katika pendo langu kama vile Baba alivyonipenda na mimi nikawapenda, na nyinyi mkae katika pendo langu. Kaeni katika pendo la Mungu siku zote. Mtu anayependa Mungu ni tajiri ya ajabu. Maana upendo wa Mungu ikiwa ndani mwako, hakika hakika hutaaibika. Wengine watajifunza kutoka kwako, wengine watamfuata Mungu kulingana kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. 10 ambaye hatukusoma inasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mkizishika amri zangu. Bwana Yesu atukuzwe. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Kwa hivyo ile kitu inatutoa nje ni kukosa kushika amri za Mungu, ni kukosa kushika masharti ya Mungu, na hapo inakuwa uhusiano imeharibika. Mimi nimewahi jifunza hata kwa mtoto yangu. Kama mtoto kuna vile, wacha niseme makosa tu kidogo, kama labda ameanguka, sina ile hali ya kumletea zawadi na ameanguka, lakini yule amefanya bidii, hata kama ni neema yake amepita vizuri. Mimi mwenyewe natafuta jinsi ya kumfurahisha, kwa sababu kuna vile amekuja kwa maono yangu na moyo wangu kama mzazi, labda niwe sina, lakini moyo wangu chochote kizuri nitapata, nitafurahisha naye. Ni sawa vile na marani yangu pia, akifanya jambo na mimi naye nasema nikipata tu kitu mzuri, hata siwezi kumwambia, naleta naona mwambia funga macho, anafunga macho, surprise. Na unaona hiyo siku haki, hiyo siku naongelesha mzuri. Natamani Mungu zinipatienge surprise ya kila siku. Maana uhusiano iko sawa. Na kama uhusiano hakuna, na kama upendo hakuna, utafanya kwa kuvumilia. Kwa kitu kana leo utapo. Wacha tu nivumilie. Sasa azua kama mpasta. Tunajua Paulo alifungia sisi kwa Paulo. Ati pastor, oh, pole. Ati Paulo anasema moja tu kama unatamani kazi ya askofu, si ndio? Moja tu. Sasa inabidi acha tutoke hapo. Kila hapo wazee watasema Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano kitu mzuri. Na uhusiano ikiwa hata utawahi ona mwalimu au utawahi ona hiyo mara yako kama ako na sura mbaya. Hata kama meno yake ni ile iko nyeusi hapa ile, lakini wengine ndio wataona, lakini wewe hautaona. Mimi nakuanga tayari kama mtu ataniambia mke wako sijui, niambia wewe usiingie hapo, sababu sio wewe, sababu si yako, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sioni kama kuna kitu mtu ataona, mimi sioni, mimi naona tu urembo peke yake, naona tu uzuri peke yake, kwa sababu ile upendo inaunganisha kila kitu. Na ikifika mahali unasikia mtu hata mzee anasema wewe, wewe niletee maji, hiyo jina wewe, ujue kuna kitu imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna kitu. Kaa kama ni mzee ama ni mama, kuliko hata kuite baba fulani anasema wewe, wewe au kuleta mboga, na wewe kuleta mboga, na wewe. Kaa chini mrekebishe hiyo maneno. Kwa sababu kuna kitu imeanza kuonekana. Kwamba hata mama, kwa sababu kuna kitu imeondoka, hata mama anaona huyu mzee anasahau mboga kila siku. Hata mimi kama mama naonanga kitambo ndio mimi nilikuwa nakumbuka mpaka nipelekewe maji. Lakini wakati sasa nimekomaa, hata mimi nachomoka naye naenda na naoga. Na silalamiki na ninafurahia. Lakini kitambo kama bado naanza anza hivi maisha, hata kama ni maji peke yake, ati nangoja hata useme naenda kuoga, nangoja. Nangoja. Alo kitu taniche. Inakuwa ni kama mnawekeana mtego wake. Anakaa tu. Maana anapika chakula na hajaniita. Maana unajifanya hata wakati mwingine umewahi fanya hivyo? Ndio shida yenye nilipata nayo. Lakini asante mama kwa kuvumilia hiyo maneno. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, tukikaa katika pendo la Mungu, utaona mwenzako kwamba ako sawa. Na hata kama kuna mahali utaona haiendi sawa, Utatengeneza kwa sababu unakaa katika upendo wa Mungu. Lakini Mungu anasema tuzae matunda. Tuzae matunda. Tuzae matunda. Kama hutazaa matunda, unatarajia yale maneno amesema atakukata, unatarajia itapita? Haitapita. Ya Adamu ilitimia. Naona ilitimia kwa sababu aliambiwa hakusikia, ilitimia. Mungu arudi nyuma. Mungu anafanya kazi yake. Na Mungu lengo lake tena ingine sio kwa sababu akuumize, sio kwa sababu akuangamize, alituumba ili atutumie, ili tuweze kumpa sifa, ili tumtumikie. Hiyo ndio lengo lake. Lakini shida kukosa kufuata masharti, kukosa kujenga uhusiano iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruhusu stress kwa maisha yako utazeeka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nywele yangu si ati stress, ni mambo ya shule kidogo ndio ilifanya nikaona moja hapa, iko tatu hapa. Lakini mimi naambia wacheni kiherehere, sikuwaita nyinyi, ilikuwa tunafikiria kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi ya Mungu pamoja. Kama kuna mahali mimi siwezi, unanisaidia. Na maisha yetu inaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniambia ati, "Pastor, ningekualika lakini nakuhurumia ufanye kazi." Nikamwambia wewe tafadhali. Kama mimi sifanyi kazi, mimi natembea uchi. Wewe nialike kama unataka. Nikuje nikatoe 1000 yangu kama vile wengine wanatoa ama 500 yangu, iko shida wapi? Yeye akasema sawa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Wewe unayekaa ndani ya mzabibu, wewe hata kama huna kazi, kuna vile Yesu anakurembesha. Kuna vile Yesu anakuwezesha. Maana anasema unaweza kila jambo ukiwa ndani ya Kristo. Yesu hatakuaibisha. Nani amewahi aibisha? Hakuna mtu mwingine. Na tukiwa hapa revival, mhubiri aliongea kuhusu nguvu ya maombi. Ati kwa sababu tu ya maombi, kwa sababu tu ya kumtumikia Mungu, Mungu akatuma malaika. Na wengine wanakaa huko, Mungu akamwambia mtumishi wake, vaa mishipi yako, vaa viatu yako, twende. Na akapeleka. Kulikuwa na mageti huko, wakifika tu mlango inafunguka. Ni kwa sababu gani? Sababu ya huyu Yesu yetu. Akifika kwa ile geti nyingine inafunguka, maaskari huko ndio wanang'orota usingizi mzito kama ile yenye alipewa Adamu. Watumishi wa Mungu anapita mpaka nje, hakuna mtu aliwajua. Wale wengine wenye hawakuwa na Mungu walibaki tu kweli. Yaani kama kuna yatima ya ukweli, mtu asiyekuwa na Mungu. Wacha kusema wewe ni yatima. Kama kuna mtu ambaye anastahili kuhurumiwa na ni yatima na hana chochote, hana wazazi wote, na hana hata maisha hata yeye mwenyewe, hana mbele na nyuma, kama vile watu wanasema mama Adamu ni mtu asiyekaa ndani ya mzabibu. Yesu ndani ya yote, na ndani ya yote Yesu ni mwema, na Yesu anaweza zaa matunda. Wewe ni mtumishi wa Mungu, leta watu katika nyumba ya Mungu, kuwa baraka ya kukana na watu ambaye wanapanda mbegu ndani ya wengine. Sisi wote tukizaa matunda, sisi wote tukileta watu katika nyumba ya Mungu, hii kanisa tutapanua, upende usipende, hii tutapanua. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapa praise and worship peke yake wanajaa mpaka huku. Inabidi sasa wamoa huko ama tujenge ingine hapo ya ghorofa. Huko nini? Alafu tukaenge tuangalie watu wengine huko chini. Iko nini? Kwani sisi tunaonanga tu Nairobi peke yake? Lazima ikuwe hata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya kuzaa matunda. Na hiyo ndio Yesu anafuatilia. Mahali kuna hatua mbaya ya kuchukuliwa ni kukosa kuzaa matunda. Ukizaa matunda utasafishwa, ukizaa matunda utatakaswa, ukizaa matunda utapewa uwezo ya kupokea kila kitu unataka. Mungu amani abariki. Mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Swali inabaki, tunazaa matunda? Na jambo ndio hili, Yesu alisema yeye ndio mzabibu. Tawi isiyo lizaa anasema anakata, lile ambalo linazaa anasafisha, inakuwa bora, kwa sababu Yesu kusudi yake ni kwamba tuzae matunda.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuzaa nini? Ni kuzaa matunda. Na tunda ndio Yesu anataka tuone sisi naye. Zaa matunda. Wewe nataka tusimame juu, tukaweza kuwa na nafasi ya kuabudu, tujipeana kwa Yesu. Ambie Yesu chochote ambacho kinanizuia kuzaa matunda, kwa sababu kuna hatari ya kukatwa.